E Mungu, hatimaye chozi langu limepata kitambaa. Asante. Hakika wewe ni wa pekee na hakuna kama wewe. Sasa lile neno nililokuwa nasemwa mimi ni sawa na gunia tupu limefika kikomo. Sitaitwa tasa tena. Mwanangu, kuanzia leo hapa ndo kwako, na kila kitu chetu kitakuwa cha kwako wewe. Nahitaji wewe mwanangu kabisa.
Vipi wewe mwanamke? Yaani umenikuta zangu niko ofisini. Unanivuta tu kunileta huku. Shida yako umeshindwa kuniambia pale ofisini. Sasa kule nimeacha ofisi peke yake. Ongea shida yako haraka mimi nirudi kwenye kazi.
Siku ya leo niko na furaha sana. Nimeamini mkaa bure sio sawa na mtembea bure. Yaani Mungu huyu jamani, sijui nimlipe nini. Kanishushia bahati nzuri sana katika maisha yangu.
Unajua unanichanganya. Wewe unasema una bahati, si umepata bahati. Ni bahati gani hiyo? Yaani bahati gani ambayo imekufanya wewe kushindwa kukaa nyumbani hadi unanifuata kazini? Halafu isitoshe unanitoa kuja hapa. Unaanza kunieleza masuala ya bahati. Au labda umepata pesa nyingi, kwa hiyo umeamua uje uniambie tuondoke, tukajenge nyumba mbali, tununue magari, tuwe matajiri. Hebu niambie bwana, ni bahati gani? Mimi nataka nirudi kazini ujue.
Mume wangu, sio bahati ya pesa. Nimeokota mtoto. Yaani kitu ambacho sikutarajia katika maisha yangu yote. Leo nimefanikiwa. I say, Mungu ukiomba jambo siku moja atalilipa. Leo amenishushia neema hii. Namshukuru sana na niko na furaha kwa kweli.
Sasa huyo mtoto umemwokota wapi? Yaani alikuwa wapi? Na hapa tunapozungumza wewe umemwacha wapi? Mbona umekuja mwenyewe?
Katika tembea tembea zangu za mtaani hapa na pale ndo nikamuokota. Na hivi ninavyokuambia nimemwacha nyumbani amelala. Kwa sasa hivi tu ndo ukamuone kama uamini.
Basa, ngoja mimi nikafunge pale dukani. Halafu tukimbie mara moja nimwangalie nirudi kwenye kazi. Hebu twende. Hivi ni kweli wewe mwanamke una akili? Yaani unanitoa kazini mkuku mkuku. Nimefunga banda langu. Nafika hapa unaniambia kuna mtoto. Haya, huyo mtoto yuko wapi?
Mume wangu, nina 100% kabisa. Nilimwacha hapa amelala. Lakini sijajua ameenda wapi. Na bora ningekuwa sijafunga mlango. Hata mlango wenyewe nilikuwa nimefunga. Ndio nikatoka nikaja huko.
Nisikilize wewe mwanamke. Naona unaanza kuwa chizi. Bila shaka umelala usingizini. Sasa kama mtoto umemwacha ndani, amelala hapa kwenye godoro. Wewe umeondoka umeenda huko na mlango umefunga. Huyo mtoto ameenda wapi? Unataka kuniambia labda ameyeyuka ni jini au? Wewe zinduka usingizini, wewe umelala wewe. Na sihitaji masiara yako. Sitaki masiara yako. Siku nyingine usilete masiara ujue.
Kweli tena mume wangu, sidanganyi mimi. Nimemwacha hapa. Au kuna mtu atakuwa amekuja kumuiba?
Hebu tulia. Kile kitu umekitoa wapi? Maana sijawahi kukiona hapa ndani.
Mume wangu, mimi nikajua ndo umenunua. Alafu kinaonekana kizuri sana.
Ha! Ameondoka na kiti? Mtaalamu, nimekuja hapa na shida kubwa sana. Mke wangu amekuja mpaka kazini kwangu. Akawa ameniambia kwamba ameokota mtoto, kwa hiyo yupo nyumbani tukamuone. Tumeanza safari.
Unataka kuniambia kwamba mmeenda mpaka nyumbani, mmeingia chumbani, hamjamkuta, lakini ndani mkakuta kiti cheupe, na mke wako alipojaribu kikalia akapotea. Kwa hiyo wewe unatakaje?
Mimi nakuomba mtaalamu, chonde chonde, naomba ufanye jambo ili mke wangu aweze kurudi, kwa sababu mpaka sasa hivi sijui yuko sehemu gani.
Inabidi utoke hapa ukazunguke mtaani, upite nyumba kwa nyumba mpaka utakapokuta nyumba ambayo nje utakuta kiti cheupe kinachofanana kile ulichokuta chumbani kwako. Nenda kwenye hiyo nyumba, ndo utamkuta mke wako amehifadhiwa hapo kwa sababu anasubiria kumla nyama.
Hodi. Hodi. Wenyewe hodi. Hodi. Hivyo mwanamke, mbona dharau kiasi hicho? Yaani mimi nabisha hodi, hata mtu aliyeko Paris ananisikia. Halafu upo ndani tu umenyamaza kimya. Oa, nisikilize. Mimi hapa nimevurugu. Nimekuja hapa, nimekutana hichi kiti. Hichi kiti kinahusika kwenye upoteaji wa mke wangu. Mke wangu amekalia hichi kiti nyumbani, amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Sasa wewe mchawi, umemchukua mke wangu, umekuja kumtia ndani kwako. Ingia ndani, mtoe mke wangu niondoke naye. La sivyo kitawaka moto.
Unamtaka mkeo? Nakuuliza wewe, unamtaka mkeo?
Hivi wewe unajifanya usikii ninachokizungumza? Nimekuja hapa kwa ajili ya jambo moja. Mtoe mke wangu niondoke naye. La sivyo leo utajua hujui. Namtaka mke wangu. Mtoe ndani.
Pita kamchukue mkeo.
Kwa hiyo kwa akili yako nafikiri mimi naogopa kuingia humo ndani kumchukua mke wangu. Sasa sikia, naingia humo ndani namchukua mke wangu. Halafu kabla sijaondoka hapa lazima nikuue. Mchawi mkubwa sana wewe. Ibilisi.